Restaurant hapo hawezi kuingia, anajua hapo sipawezi, mpaka akapate kamgahawa kaeleweki kule majengo ndani ndani. Ni umaskini huo. Sasa Biblia inaonyesha hivi, haianzi na pesa, inaanza na nini? Mindset. Because as he thinketh in his heart, so he is. Character number 2. I just want to wind up. Najua leo mnaenda kwenye event mbalimbali hapa mjini. Finance is sacrificial in nature. Mambo ya uchumi na fedha ni mambo ya sacrifice in nature. Yaani lazima usacrifice. No man has ever prospered financially without sacrifice. Bwana Yesu atusaidie sana. Romans 12 chapter 1. No, verse 1. The Bible says, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a sacrifice, a living sacrifice, holy acceptable unto God, which is your reasonable service. Do you see? So, you should learn and exercise sacrifice to get and own money. No sacrifice, no money. No man has ever accessed money without sacrifice. Tafuta matajiri, alafu muulize analala saa ngapi na anaamka saa ngapi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tafuta tajiri yoyote, wewe muulize analala saa ngapi na anaamka saa ngapi, kwa sababu hata kama anafunga duka saa 4 au saa 3 usiku, mpaka atoke hapa afike anakoishi huko mtaani labda saa 4:30, aoge, ale saa 5, aanze kupiga mahesabu ya siku saa 6, labda tuseme ameomba, ni Mkristo, amekuwa mwaminifu, ameomba nusu saa, saa 6:30 analala au saa 7 ndo amelala. Kule anakotoka mpaka afike mjini saa 11 lazima awe ameamka. Na hao watu mimi nimewashuhudia, unakuta mwingine saa 10 ameamka, atajiandaa, anaenda morning glory saa 11 mpaka saa 12, akitoka pale anaunganisha dukani siku nzima. Wewe sasa, wewe sema mimi naongea na wewe, unasema wataalamu wa afya wanasema tulale masaa 8. Unajua ukilala masaa 8 kwa mfano kwa siku, nyie mmesoma hesabu karibu wote hizi kozi zenu, si ndio? 8 kwa siku ni quarter, no, ni third, si ndio? Ni 1/3 ya siku. Siku sina masaa 24, ni 1/3. Kwa hiyo kwenye kila siku na 1/3. Ukiwa na miaka 30 kwa mfano na ulikuwa unalala 1/3, unajua maana yake nini? 1/3 ya miaka 30 ni miaka mingapi? 10. Kwa hiyo unakuwa umelala miaka 10. Ukiishi miaka 60, maana yake unakuwa umelala miaka 20. Hivi si utakuwa unyongwe kabisa. Miaka 20 umelala, kwa raha gani ulionayo? Bwana Yesu atusaidie sana. Unataka kushika pesa mkononi mwako, binti, jifunze kusacrifice. Kawaangalia wale wanaosuka, si anapata hela, lakini angalia ile kazi. Wewe nenda kaangalia wanavyosuka watu. Ile kazi, amesimama pale, anakaa, anasimama, anabadilisha mkao, anafanya nini? Masaa 3 ndo apate hiyo 30,000 au 50,000. Unaweza ukakuta kwa siku tu anasuka watu watatu au wanne. Uongo kweli? Hiyo ni sacrifice ya hali ya juu. Mtu wa namna hiyo Mungu lazima atamuinua kwenye fedha. Vijana wengi mnataka kushika fedha, lakini kweli hamtaki kulipa gharama. Maandiko yanasema mtu yoyote atakaye kujenga mnara aketi kwanza chini, ahesabu gharama, halafu aone kama na vitu vya kufanyaje, vya kumaliza, ndio aingie kwenye mchezo. Sio tunakaa hapa tunakuja tu, mtu anakuja, unajua mimi nitakuja kuwa bilionea. Acha nightmare bwana. Unajua hizi hadithi za Abunuwasi hizi, mimi I don't like them. So you will sacrifice your body as a living sacrifice, because financial building is not the role of a sluggard people. You know sluggard people? Sluggard people wanaitwa wavivu, wameandikwa kwenye kitabu cha Proverbs 6:9 up to 11. Mithali 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Biblia inasema hivi, how long will thou sleep, O sluggard?
Utalala mpaka muda gani wewe? Hiyo sluggard mvivu analala tu. Si ndio eh? When will you arise out of your sleep? Utaamka lini wewe kwenye usingizi wako? Yaani mvivu kidogo amelala. Haki ya Mungu, kijana mmoja tuko ibadani, amesinzia hivi mpaka Biblia imeanguka, eti anaenda mbinguni kweli? Yaani mtu ni mvivu mpaka ibadani kukaa na sinzia. Hawa vijana si wanarukaruka hapa? Fundisha masaa mawili mfululizo uone watakavyolala wote. Lakini kusifu hapa, mbona hii tunatoboa mwanangu hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi sinaonaga kwenye event zangu. Yaani kwenye kusifu pale mko wote. Ukishaanza kusimama tu mnaanza, unaona shui shui shui. Sasa sijui hata wanaendaga wapi. Ule mstari unaofuata unasema yet little sleep, little slumber. Unajua hiyo eh? Umetoka kwenye mtihani saa 3, mtihani mwingine saa 8. Ngoja nilale kidogo, naweka paka kaalam ka saa 4 paka saa 5. Yaani paka tu utafute kwa sababu kakulala vijana hao. Uongo? Ni ukweli. Ngoja nilale kidogo dakika 30 tu hapa. Naweka kidogo naamka, tunao ibadani. Watumishi wa Mungu. Hey, life is very serious. So, thy poverty. Unaona hiyo eh? So shall thy poverty come as one that traveleth, and thy want as an armed man. Yaani umaskini unakuja tu ghafla, pup, unashangaa ushakuwa maskini. Unaanza kuhangaika. Unajua Utanzania wetu, naamini kuna watu hapa wanatokea familia tu ambazo ziko vizuri. I'm not talking about you because you may be 2 or 3. I'm talking about these commoners. I'm not talking about you noble classes. Hawa watu wanatoka Kigoma Ujiji hawa ndio nao waongelea. Unajua wengi wetu hapa, yani kila kitu tumepitia shida. Yaani kuanzia mama yako alivyoolewa na babako walioana kwenye shida. Ndoa ilikuwa ya shida. Wanadanganyaga eti kipindi kile kulikuwa hamna cha kweusi. Ndoa zimekuwepo toka karne ya kwanza zipo. Hiyo ya baba yako tu ni umaskini. Umeelewa eh? Wanapanda baiskeli ni umaskini. Gari nzuri zilikuwepo kabla hata ya uhuru zilikuwepo. Wameanza maisha magumu, nyumba ya tembe hivyo hivyo. Umezaliwa humo kwenye nyumba ya tembe, unavikwa kikanga kinakatwa, shida hivyo hivyo, ukasoma kwa shida. Unajua ile tulikuwa tunacheza mpira ule wa kijijini, ukiwa wewe ni mfumaji mzuri, tulikuwa na sheria za ajabu kweli. Yaani unakuta wanacheza kule, wewe unatoka nyumbani, namba yako ipo, ukifika lazima uingie. Na mpira ili uishe, unabeba mpira unaondoka nao. Ndio tulicheza yale maisha, mnacheza mpira masaa matatu manne mfululizo. Shule shida. Tukasoma hizo shule, Mungu akatusaidia kwa neema tukafaulu. Kwenda kusoma Lindi au Mtwara au Pwani ulikopangiwa, mpaka kanisa lilichanga mchango. Hadi mchungaji anatangaza kanisani, jamani, kijana wetu anaenda kusoma, tumbariki apate maji njiani. Anajua kanisa lisipoingilia kati usomi. Unaenda unasoma kwa shida hivyo hivyo, unga mwana nini, unaunga, unamaliza, unakuja chuo hapa. Lakini sijui nini, unajua mtu mmoja alisema Tanzanians have short memory. Watanzania wanasahau haraka sana. Sijui nini huwa kinawasahaulisha. Eti ukija hapo umepata demu. Yaani tuanze kukuhubiria eti kwamba wewe una demu. Una demu na bumu ya 500,000. Hiyo nyie, mimi sijui kama wewe una feel as I feel. Mimi nikupe ushuhuda wa kwangu. Mimi nimesoma na bumu ya 68%. Kwenye ada nilikuwa nalipa karibu laki ngapi sijui. Lakini mimi nilipopata tu bumu sikulipiwa chochote na mzazi mpaka namaliza. Hakuna hata ndugu aliwahi kunisaidia. Sikutaka kuomba msaada hata kwa mtu yoyote. Unaelewa eh? Ni mindset. Sasa kuna wale watu yani kila kitu paka usaidiwe, umeshirikisha na mchungaji, unaongea, unatia huruma. Unakuja unaongea, yani unajua mzee wa kanisa huyu maisha yake yako vizuri, unamshirikisha. Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. When it comes to finance, character number 2 is sacrifice. Kwa hiyo usacrifice, mtumishi wa Mungu.
Unanielewa eh? Kwa sababu tunajisahau haraka. Yaani ungekuwa unakumbuka kwa nini umetoka kule kuja hapa, huwezi kupata supplementary. Serious, I'm telling you. Yaani hilo jambo uhitaji hata kuombewa. Yaani kuna vitu vya kuomba, sio kuja kuombea supplementary. Serious, mimi nakwambia. Tunakuja hapa tunaomba, Bwana, watokee watumishi wako, waondolee supplementary. E Bwana, wewe ni Mungu asiyewezekana. Supplementary ni Mungu asiyewezekana. Si ni uzembe wa mtu tu hajasoma. Number 3, finance is hard working spirit. Yaani ukiona mtu amefanikiwa kifedha ni hard worker. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa kifedha ambaye ni mvivu. Proverbs 22 verse 29, the Bible says, "Seest thou a man diligent in his business, he shall stand before the kings, he shall not stand before men, mean men." Kiswahili inasemaje? Wamwona mtu mwenye nini katika kazi zake? Mafanikio ni kwa ajili ya watu wenye nini? Wenye bidii. Uwe na bidii. Bwana Yesu atusaidie sana. Finance needs diligence. Na kwenye business yapo, hiyo neno limetafsiriwa kuwa business. Business kwa maana ya kwamba business as processes of buying and selling products or goods. Business as issue that you are doing to get finance. Business. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuhubiri ni business. Kwa sababu unapohubiri wewe ni custodian wa ufalme. Unapokuwa custodian wa ufalme, gharama zote ni za ufalme. Maandiko yanasemaje? Hakuna askari anayekwenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. No man. No soldier went to the war for his own cost. Hiyo ni mindset. Mimi mwenyekiti nikija hapa, hata msiponipa sadaka, hata msiponiambia unajua baba, yani hata msiponiambia chochote, hutaona hata siku hii nikikuuliza chochote. Kwa sababu gani? Wewe hujaniajiri. Wakati mimi naitwa kumtumikia Mungu hukuwepo. Mimi niliitwa 2007 kwa mara ya kwanza na miaka 14. Wewe ulikuwa na miaka mingapi? 2007 ulikuwa na miaka mingapi mwenyekiti? Haujui hata ulikuwa na miaka mingapi? Umesahau. Mimi nimeitwa for the first time. Alafu wewe nataka nikuvestie wewe. Mimi siwezi kukuvestia wewe. God knows how to care his ministers. Because if it is God's will, then it is God's bill. Bwana Yesu tusaidie sana. Lakini tunajifunza kwamba ili uwe na mafanikio ya kifedha, juzi tulizungumza ku take initiatives. Umeenda kijijini, unasema nina likizo, lakini na talent ya kusuka, umetafuta kasaluni mjini, una volunteer pale, wanakulipa labda kwa siku hata 5,000 au 10,000. Lazima uwe na nini? Na diligence, uwe na bidii. Kwa sababu bidii itakupatia kibali. Achana tu na mambo mengine, itakupatia kibali. Hujaona watu wanaenda wakati wa likizo, unafanya kazi kwenye taasisi fulani, unapiga kazi mpaka unamaliza, unarudi shule, wanataka wakung'ang'anie. Wanakuambia ukimaliza tu chuo njoo, nafasi ipo. Na kweli ukimaliza chuo ukienda, nafasi unaipata. Kwa sababu gani? Bidii. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tulioajiriwa kwenye taasisi za binafsi, hakuna bosi anaembrace mtumishi mvivu. Never. Hayupo. Kwani wewe unanionaje kwa mfano? Unajua mimi ni last born. Unajua hilo? Sasa unakataa? Mimi ni last born. Nyumbani kwetu tumezaliwa 8, wanaume 5, wanawake 3. Mimi ndio wa mwisho. Unaponiona mimi nafanania last born, unafikiri nitakufa maskini? Haiwezekani. I'm a hard worker bro. Mimi nafanya kazi. Mimi sio nyoronyoro mwanangu. Mimi nafanya kazi. Vijana wa siku hizi una slide zile mnasomaga slide zile, mnapewa slide 20. Anasoma 5, anasema mos mos. Slow but sure. Lakini siku ya mtihani anatembea kwenda pale auditorium pale, kutoka hapo block 4, sijui block 4 ndo hii au ndo ile kule. Hii ndo block 4. Ile ya kule ya mwisho block 6. Kutoka block 6 mpaka pale kashamaliza slide 100. Mvivu ni mtu hatari sana. Weka mbali na watoto. Character number 4 is finance is creating systems.
Mafanikio ni kutengeneza mifumo. Kwenye hii character tunasema finance flows in system. Pesa inazunguka kwenye mfumo. Bwana Yesu atusaidie sana. Where do you find your finance? That is my question. Because you should know your systems. Hata wale waliosoma uchumi kidogo kama mimi, kwenye market system, market sio location, market sio geographical place. Market ni system. Sawa eh? Market ni ile system of buying and selling goods and products. Ile system of distributing services ndio market. Umeelewa eh? Market sio ile unavyosema majengo. Wapi kule? Soko gani lile limejengwa lile mnaendaga kununua nguo za mtumba? Soko gani lile? Machinga, si ndio? Hiyo sio market kwenye uchumi. Kwenye uchumi market ni ule mfumo. Sasa swali ni hivi, wewe mfumo wako wa kupata pesa ni upi? Kwa sababu duniani iko mifumo mingi sana ya kutengeneza pesa. Kwa mfano, companies, mashirika, si ndio eh? Enterprises, taasisi hizi, entrepreneurships, haya mambo ya ujasiriamali. Wewe unatengenezea pesa kwenye kipi? Kwa sababu kuna mtu anaomba hapa, Bwana nipe pesa, Bwana nipe pesa. Sasa unataka ukifanya hivi, nimekuta 100,000. My God. God is a God, God is God. Hapana, haitakuwa hivyo. Maandiko yanasema hivi, Maandiko yanasema hivi, Bwana ataibarikia kazi ya mikono yako. Kwa lazima uwe na kitu ambacho kwa hicho Mungu atakupitishia nini? Mafanikio ya nini? Ya kifedha. Wengine mshahara, si ndio? Wengine kipawa, wengine kipaji, si ndio? Si ndio jamani? Wengine taaluma, wengine ujuzi, wengine nguvu binafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa mfano kama babako ni fundi seremala, na wewe si unajua kutengeneza vitanda au meza, hii miezi mitatu nenda ukatengeneze vitanda, si unarudi chuo, si ndio? Hii likizo katengeneze nini? Vitanda. Ukiuza hata vitanda vitano tu, kwa mfano, kama umeuza 250,000, una 1,000,000, una hasara gani? Bwana Yesu atusaidie sana. Huna hasara yoyote. Kwa hiyo unapoenda kutake initiatives, lazima ujue wewe mfumo wako wa pesa utakuwa kwenye eneo gani, ili ikusaidie wewe kuwa na mafanikio nini? Ya kifedha. Na mara zote ule mfumo wa kupatia pesa ndio huwa tunaulinda. Sisi tulioko kazini tunasema hivi, chezea mshahara, usichezee kibarua. Yaani mshahara ukishatoka, weka lale hata baa mwanangu. Jimwage unavyoweza, kula kitimoto, twanga. Maisha ndo haya haya mwanangu, haki ya Mungu tena. Maisha mengine hayana mwili huu. Maisha mengine hayana mwili huu. Yaani wewe unayesubiria kwamba upate hela nyingi ndio uvae vizuri, unajidanganya. You may end up kwamba unapata hela nyingi alafu unakufa na ukuvaa vizuri. Ndio maana mimi nakubaliana na mawazo yangu mimi mwenyewe, sitaki mtu aniunge mkono. Mlenda sio mboga. Mimi nakwambia ni shida tu. Hallelujah. So where do your finance flow? Ni wapi? Kwa mfano, unaona hawa waimbaji hawa, mimi naendaga kuhubiri na waimbaji maeneo mbalimbali kwenye hizi events. Mnahubiri, unaangalia. Unaangalia, unakuta mwimbaji tu anakuja anaimba, anamaliza, anapewa 1,000,000. Maanake finance yake ina flow kwenye nini? Kwenye kile kipawa chake cha kuimba. Na flow, uwekeze hapo. Usipaletee mchezo. Usipaletee mchezo hata siku hii, hata siku moja. Mimi nakwambia, mimi pamoja na mambo mengine, apart from kazi ile ninayoifanya ya kuajiriwa, finance yangu ina flow sana kwenye hii kazi ya Mungu. Ndio maana huoni mimi nikihangaika na kuuza vitabu. Yaani ununue usinunue, sihangaiki. Yaani kwani wewe unaona hata status zangu nahangaika kutangaza vitabu sana kila siku? Huoni hicho kitu kwa sababu gani? Kwa sababu mimi kadiri ninavyojideploy kwenye hii kazi ndio napata pesa nyingi zaidi kutoka kwa Mungu. Na mara zote huwa sipati pesa pale ninapoenda kuhudumu. Mara chache sana nilienda kuhudumu nikapata pesa pale. Mara nyingi nikienda kuhudumu nikishamaliza nikirudi ndio pesa huwa zinaanza kuflow. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani iko hivyo. Niliwahi kwenda kuhubiri mahali semina ya siku 3, nimemaliza nikapewa sadaka kwenye bahasha. Sasa mimi na utamaduni huwa sifungui bahasha hapo hapo. So naweka mfukoni narudi nyumbani. Kwa sababu wewe mwenyekiti huwezi kunipa hela ukaniambia baba hii ni ya mafuta, nikapita pale sheri kweli nimeweka mafuta.
Yaani nilikuwa hata sijajiandaa kuja huku. Sasa msingenipa ningekokota pikipiki. Haiwezekani. Nimefika nyumbani nikafungua ile bahasha nikakuta 5,000. Unajua unaweza ukajaribiwa eh? Sasa Mungu nisaidie katika jina la Yesu. Kweli kabisa yani unaweza ukajaribiwa 3 days my dear. Seminar 3 days. Na maombi na baraka na upako na nini na kufunga. Unaweza ukajaribiwa. Nikalala kwanza, hata wife sijamwambia, nikalala. Kwa sababu ni saa zingine tukitoka kwenye huduma unaona kabisa bahasha imetuna hivi, ukifika unaiweka mezani. Unajifanya kama uoni. Sadaka hiyo hapo. Sasa tulivyo nikakaa nikamwomba Mungu, akasema Mungu nisaidie kabisa, nisaidie moyo wangu, yani sije nikajaribiwa. Kweli nikalala, kesho yake kukakucha, siku ya tatu saa 7 usiku nimeamka, nilichoka sana siku nikalala saa 5. Nimeamka 7 usiku nikakuta message imeingia saa 5 kama dakika 45. Kuna kijana mmoja ameniandikia message, baba, nimekuwekea sadaka yangu. Nilikuwa kwenye maombi, kuna jambo Mungu akanijibu, nilipomuuliza nipeleke wapi sadaka yangu akaniletea jina lako. 165,000. Nimeenda kazini tukawa tunasaisha mtihani, tunasaisha, tuko pale tunasaisha panel, tupiga story na nini. Twi imethibitishwa. Cheki hivi 150,000. Sadaka tu mtu amebariki. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima nijue kwamba miongoni mwa vyanzo vya mapato yangu ni hiki ninachokifanya. Tusaidie sana. Nimalizie mambo machache kwa haraka haraka kwa sababu muda wetu umeisha. Jambo la tano ni kwamba finance is being innovative and creative. Unapotaka kuwa na mafanikio ya kifedha lazima uwe innovative, lakini pia lazima uwe creative. Innovate. Tena nyinyi wanatehama ni muhimu sana kuwa na innovation. Unapo innovate manake una innovate labda products, una innovate goods, una innovate systems au commodities na kadhalika. Kwenye ku create unaweza uka create ideas, uka create projects, uka create solutions, uka create services. Ukiwa unafanya hivyo vitu, ukiwa innovative, unakuwa unatengeneza pesa. Ukiwa creative lazima uwe na pesa, lazima. Lakini tuna vijana wengi ambao their mindset, they are very dormant kama volcanic mountains. Unajua kwenye volcanic mountains tuna dormant, tuna active na extinct. Sasa dormant ni ile mizizi, labda baada ya muda fulani italipuka. Ndio vijana walivyo. Sasa amelipuka. Nataka niombe sasa, hapa nafanya marathon siku 40 za maombi. Hapana. Kuwa creative. Bwana Yesu atusaidie sana, utapata hela. Jambo la sita linasema hivi, finance is maximization of time. Mtu yoyote ambaye amefanikiwa kwenye uchumi na fedha ana maximize nini? Muda. Jifunze ku maximize time. All people who are well known for financial prosperity are good in maximization of time. They use time effectively. Na Paulo ameonya, anasema hizi ni siku za nini? Za mwisho. Kwa hiyo komboeni nini? Wakati kabisa. Huu sio muda wa kuscroll WhatsApp, una scroll, una scroll, una scroll YouTube, TikTok, wapi sijui nini, masaa mawili. Huu sio muda wa kufanya hivyo. Ni muda wa kukaa una meditate, nifanye nini nipate pesa kabisa. Mnanisikia vijana? Nyie ni wanazuoni nyie bwana wa TEHAMA. Ni muda wa kukaa kabisa, nitengeneze mfumo fulani hivi, nikiupeleka popote, yaani nikiuuza sikosi 500,000, sikosi 1,000,000. Kuna bwana mmoja, ni rafiki yetu mmoja hivi, alisoma hapa tukiwa tunasoma naye kipindi kile. Ana pesa kweli sana hapa mjini. Nilimuuliza swali, ulifanya fanyaje? Anasema kwanza alifanyaga sacrifice kubwa sana. Anasema alikuwaga na pesa fulani, alafu Mungu akamwambia toa yote. Akaitoa yote. Anakuambia nilisota karibu miezi mitatu. Mpaka unasema hivi ni Mungu au ni mimi? Baadaye Mungu akamtokea, alikuwa anatengeneza mfumo fulani, kila akiupeleka mahali unakataliwa. Kuna hospitali moja Dar es Salaam ikataka mfumo. Jamaa mmoja akamlink, asema unaweza ukana naye, akasema ninayo. Wakaenda kudemonstrate. Walivyomaliza demonstration wakauza ule mfumo milioni 15. Baadaye ile hospitali ikashia na hospitali nyingine, wakaenda kuuza milioni 25. Akafungua maduka hapa mjini. Ana maduka karibu 6 hivi. Kanunua na gari. Yule jamaa ananiambia ukiwa na safari yoyote njoo uchukue gari. Umewahi kunipa gari. Natembea nayo tu. Hata hivi ningekuja nayo, lakini sasa sio, unajua wakati mwingine pia vitu vya namna hiyo vinakufanya ubweteke.
Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa eh? Kwa hiyo lazima uwe creative, uwe innovative. Yaani ukituliza kichwa, mlazi wanasema ukituliza komwe, yani tuliza komwe vizuri. Hiyo miaka yako 4 ya telecommunication engineering unaweza kuja na kitu hiki kikabadilisha maisha yako yote completely kabisa, hutahitaji hata ajira ya serikali. Bwana Yesu atusaidie sana. Brother mmoja namfahamu, alitengeneza mfumo fulani akauza pesa. Kwa wakati ule aliuza milioni 20, akafungua duka la kompyuta. Sasa hivi ni mtu ana hela nyingi kuliko unavyofikiria. Anafanya na hizi installations of CCTV cameras na nini, yuko hapa mjini. Ni mwana Tayomi, alimaliza hapo. Wakati sisi tunaingia, wao ndo wamemaliza mwaka uliopita. Jambo la mwisho, kwa sababu ndio zilikuwa notes zangu. People, no, this is finance is lifelong learning. People with financial prosperity are lifelong learners. Ni watu wanajifunza maisha yao yote. Yaani ni watu wanajifunza. Kwenye Proverbs 4 verse 7, Biblia inasema wisdom is the principal thing, therefore get wisdom, and with all thy getting get understanding. Ile pale. Bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie nini? Ufahamu. Lakini toka umeanza kutwanga boom mwaka wa kwanza mpaka unamaliza, uje kununua kitabu hata hiki cha kutafuta tu maarifa. And yet you claim to make it, you are lying yourself, because it is start with wisdom. Nyumba hujengwa kwa nini? Kwa maarifa. Niwekee nani tumalize nayo? Proverbs 24. Niwekee 24 mstari wa 3 tumalize nayo. Yaani kujifunza ni swala la maisha. Hii hapa. Nyumba hujengwa kwa nini? Kwa hekima. Na kwa ufahamu hufanya nini? Huthibitika. Tuendelee. Na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Tuendelee. Mtu mwenye hekima ana nini? Na mtu wa maarifa huongeza nini? Unahitaji kuwa na nini? Na maarifa. Kwa hiyo unapoendelea kujifunza zaidi, unaweza kujua namna ya kumanage pesa, namna ya kuwekeza, namna ya kuinvest, namna ya kuongeza miradi, namna ya kutanua biashara. Kuna mtu mwingine akienda akafungua duka akaanza kupata hela 50,000 kila siku, yani ndo kashamaliza kila kitu. Si unaona hata mindset za bodaboda kwa mfano. I'm sorry if you're a bodaboda, you are not of that kind. Bodaboda anapata mke wa mtu, anakuwa anampeleka labda stendi ya gari, anaanza kumtongoza na anambeba kila siku. Unaona? Yaani badala aone hii kwamba ni chanzo cha pesa kila siku, yeye anataanza kutafuta demu hapa. Hapana. Kwa hiyo hivi vitu ni vya kujifunza kila siku. Unajifunza kila siku. Utadumaa. Mwenyekiti, nihitimishe kwa kusema hivi. Unaona walimu mnaowaalikaga. Mimi niliwahi kumwambia mhubiri mmoja alikuja kutuhubiria nikiwa mwenyekiti. Eti amekuja anasema wakati wetu Mungu alikuwa anatembea, watu wanatoa nabii. Kwa hiyo wakati wetu sisi tunatembea na shetani. Nikamwambia acha mahubiri yako bwana hayo. Unakuja, yani you come to treat us as if we don't have God. Hapana, tuna Mungu. Huyu ni mtu ambaye amekuwa dormant, hajifunzi. Nilikuwa namwambia mtu mmoja akawa analalamikia sana vijana. Sasa vijana wa siku hizi, nikamwambia hapana. Hii generation sio generation yetu. Mimi sio Gen Z, nyinyi ndio Gen Z. Mimi ni millennials. Ndio, mimi nimaliza darasa la 7 2008. Wewe ulikuwa da wapi? Yaani mimi na wewe sio generation moja. Unanielewa eh? Sasa nikija nikahubiri kwa mindset tulivyohubiriwa kipindi kile. Unajua sisi kuna character fulani tulikuwa tunajifunza kuhubiriwa. Yaani ukija hapa uipige moto, moto kabisa ile. Ukisoma Mwanzo 12 ngapi, neno la Mungu linasema hivi na hivi, huyo ndio Bwana anasema, na leo Mungu anakuambia yaani hivyo tuliaminishwa hayo ndio mahubiri. Yaani moto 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 moto, watu wanasimama baadaye wanaomba, wanagaragara, wanamaliza sema leo Roho ametembea. Roho ametembea kweli, ibada ilikuwa na upako. Lakini kiuhalisia Roho hajafanyaje? Hajatembea. Karl Marx anasema religion is an opium of the people. Yaani ni kama kakitu fulani kanakupa uahueni. Ni kama ukiwa na njaa, si ndio eh? Halafu ukala chipsi na mshikaki na mirinda nyeusi na maji baridi, yani unaona yes, sasa nilale kidogo. Umeelewa eh?
Lakini katika kizazi hiki maarifa yatakufanya vijana wakuhitaji. Ukiwa mhubiri huna maarifa, unajidanganya. Ndio maana lazima utafute nini? Maarifa. Kwa sababu watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maombi, si ndio eh? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa mifungo saba kavu, si ndio eh? Wanaangamizwa kwa kukosa nini? Naomba usimame tumshukuru Mungu. Kwenye kumshukuru Mungu nataka tuombe ombi moja tu. Ombi hili linasema hivi: finance wins procrastination and excuses. Mambo yanayohusu uchumi na fedha lazima ushinde procrastination. Procrastination ni ile hali ya kusema nitafanya kesho, nitafanya nikiamka, nitafanya nikifunga shule, nitafanya nikimaliza chuo. Unajidanganya. What if kesho haitafika? Bwana Yesu atusaidie sana. What if kesho haitafika? Biblia inasema saa iliyokubalika ni sasa na siku ya wokovu ni leo. Na mimi nakusisitiza mwenyekiti na wanachama wako, nendeni mkachukue hatua sasa, nendeni mkachukue hatua leo. Mimi nimaliza 2018. Wakati namaliza kwa hela ya bumu nilikuwa na viwanja hivi vitatu nimenunua. Bwana Yesu atusaidie sana. Unanielewa? Don't wait until when you finish the studies. Nikimaliza kazi, nikimaliza chuo, nitapata kazi, nikishaajiriwa nitaoa. Vipi usipoajiriwa hutaoa? Nikimaliza kazi, nikimaliza chuo nitapata kazi. Vipi usipopata kazi? Nenda kaanze. Mungu alimjibu Musa. Musa alipomuuliza kuhusu uhakika wa safari, akamuuliza una nini mkononi? Akasema I have this stick. Bwaga chini, kageuka nyoka. Shika, ikageuka fimbo. Weka mkono ndani ya koti, ukageuka ukoma. Alivyotoa na kurudisha tena, ukawa mzima. Nimefundisha na hapa narudia kusema kwamba God do not fund ideas, God fund project. Kwa hiyo nakushawishi, nenda ka take action. God is with you. Biblia inasema hivi, Joseph prospered in everything that he did because God was with him. Your body, your flesh is the temple of the Holy Spirit. Let me teach you something, and God is telling me. In Jeremiah, the Bible says, hebu niwekee Yeremia 23:23. I think that is the scripture I need. Mungu hayuko mbali na wewe. God is with you, is inside you. When you sleep in the dormitory, you go to the auditorium. That one is the verse. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. God is within you. He has given you Holy Spirit. Dwells within you. Kwa hiyo God will never fund your ideas, but the projects that you carry on due to that ideas he has given you. Nenda kaweke yale mawazo kwenye nini? Kwenye utendaji. Utauona mkono wa nani? Wa Bwana. Lakini usipoweka wazo kwenye utendaji, you will never see the hand of God. Serious, I'm telling you. Bwana Yesu atusaidie sana. Unanisikia nachosema? Lakini kwenye excuses manake mtu anasema mimi kwetu hatuna mtaji. Excuse, visingizio, si ndio eh? Nimechoka, si ndio eh? Mimi baridi huwa inanisumbua, kwa hiyo unalala. Mimi unajua nilikuwa na mtu wangu ameniacha. Unabaki na hiyo mindset. Unadhani kwamba huyu atakupeleka popote, hakusaidii chochote. Unasema wazazi wangu mimi hawakusoma. Excuses. Kwenye mafanikio ya kifedha, hayo mambo ya backgrounds na nini hayakusaidii kitu chochote. Ni wewe na Mungu wako. Maandiko yasema nasi twajua katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao. Kwa hiyo Mungu anakupenda na wewe unampenda Mungu. Fanya kazi pamoja na Mungu. Tupate nafasi ya kumshukuru Mungu. Hebu sema, e Bwana Yesu, naomba unisamehe mawazo yangu na maneno yangu na matendo yangu na fikra zangu ambazo Bwana sikuchukua hatua zinazostahili na zinazostahiki ili niwe na mafanikio ya kifedha katika ujana wangu, katika ujana wangu, katika ujana wangu, katika ujana wangu. Leo nimetambua Ya kwamba ni mapenzi yako makamilifu niwe na fedha nyingi na kuzidi, nitajirishwe katika vitu vyote na kuzidi. Na Yesu Kristo ulikufa msalabani ili katika umaskini wako mimi niwe tajiri wa fedha, wa mali, wa vitu na rasilimali. Yesu Kristo, naomba unisaidie ninapomaliza masomo, ninapoenda likizo, nikachukue hatua, nikachukue hatua katika biashara, katika ujasiriamali, katika kujitolea, katika chochote ambacho mkono wangu utaweza kufanya, katika kipawa na katika kipaji ulichonipa. Naomba e Bwana, nijalie nguvu zako na Roho wako na upako wako, nikachukue hatua, nikachukue hatua, nikachukue hatua. Ninakataa visingizio, ninakataa visingizio, kugairisha mambo, kugairisha mambo, kugairisha mambo, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ribo saka rabo reke rebo sika randa manda rebo rebebe rekezika torobo rikamando remasika rebobo rekaza manda rama seke rebo riko rebo sika rama shando reibako rebeke remasika rama rekeke rebo riba seke mako.